Fadhili Malango, jana tumeona Simba wameingia katika ule mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, wakaingia wako moto kwelikweli katika ile kipindi ya kwanza, lakini watu wakategemea leo Prisons pengine wangeloa ama jana wangeloa mvua ya mabao, lakini huwezi amini yaliyopatikana kipindi cha kwanza, na Prisons hawakufanya tena makosa ama ujinga wowote na kuruhusu bao kipindi cha pili. Unadhani ni Simba ndo waliridhika na yale mabao matatu ama Tanzania Prisons pengine kuna vitu walielekezwa na kuna sehemu wakawa maki vizuri Simba na Simba wakawa hawana ujanja ikabidi watepete?
Naweza nikasema Tanzania Prisons walikuwa na defensive bora kwa siku ya jana, especially kwenye kipindi cha pili, lakini defensive yao ama ubora wa defensive yao imetokana na golikipa wao kwa namna yes, kwa namna ambavyo alikuwa anafanya save nyingi za hatari.
Ndio. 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 Oh, Sebu Sebu Steven. Ndio.
Pengine katika mchezo huu Tanzania Prisons walikuwa waruhusu magoli 6 mpaka 7, lakini kutokana na ubora wa golikipa, save za hatari ambazo alikuwa anazifanya kwenye lango lake zimeendelea kuiweka Tanzania Prisons salama na kuweza kuconsider magoli matatu.
Ndio. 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 Ndio.
Na ukizungumza ulinzi wa timu au uanzie kwa ma center back tu ama kwa ma full back, bali unaanzia kwa golikipa mwenyewe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, mlinda mlango ndio.
Yes, kwa sababu yeye ndo anaona eneo kubwa la uwanja, lakini yeye pia ndo msingi mkubwa wa kuhakikisha kwamba laini yake ya ulinzi inakuwa imara kwenye kuruhusu magoli.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Sasa ukitazama center back wa Tanzania Prisons kwa siku ya jana ni kama walikuwa wanapitika kutokana na mashambulizi ya Simba ambayo walikuwa wanapeleka kwenye lango lao, lakini mtu wa mwisho kufikiwa alikuwa ni Sebusebu ambaye alikuwa anafanya
Ndio. Ndio. Na nyanyue mic yako kidogo ikae sambamba na mdomo, ndio.
yes, lakini mtu wa mwisho alikuwa ni Sebusebu ambaye alikuwa anafanya save za hatari ambazo kwa zinaifanya timu yake iendelee kuwa kwenye uimara wa kimchezo, lakini kuendelea kutokuruhusu bao katika dakika za kipindi cha kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukizungumzia katika kila maeneo ambayo Tanzania Prisons ambayo alikuwa anacheza, in short ulikuwa ni uoni ni wapi magoli yanakwenda kutokea, kwa maana walikuwa wamebase zaidi kwenye kudefense kuliko kwenda kushambulia lango la timu pinzani.
Ndio. Ndio.
Na hii inatokana na Simba walikuwa na numbers ya wachezaji katika maeneo yao, yaani walikuwa na numbers za wachezaji wengi katika maeneo yao, lakini Tanzania Prisons katika eneo la mbele walikuwa hawana washambuliaji ambao mpira ukitokea kwenda mbele inakuwa ni vigumu wao kuweza kuorganize ama kuweza kuchukua mpira na kufanya matukio uwanjani kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano jana walikuwa wanategemea watu wawili ambaye ni Adamu Adamu ambaye alikuwa anacheza kama namba 9, lakini Beno Ngassa ambaye alikuwa anatokea kama pembeni, na mara nyingi Beno Ngassa alikuwa anatumika kama wingers kwenye kumiliki mpira, kwa maana ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni, lakini kuifanya timu icheze kwenda mbele.
Ndio.
Sasa ukiwa na wachezaji wa aina hii, ni vizuri timu yako iwe na uharaka zaidi wa wachezaji wengine kupanda pale ambapo wanahitajika kwenda kufanya mashambulizi. So kwa Tanzania Prisons ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, wakaona basi njia sahihi ya wao kuweza kutokuruhusu magoli mengi basi ni kukaa nyuma ya mpira, kudefense na kuhakikisha kwamba hawaruhusu mabao mengi. Lakini mkakati wa kipindi cha pili ulikuja kwa sababu kipindi cha kwanza tayari walikuwa wamesharuhusu mabao, kwa wakaja na mpango mkakati wa kipindi cha pili kutokuruhusu mabao mengi, na ndio maana unaona kipindi cha pili Simba hawakuwa wanafanya yale mashambulizi kama ambayo walikuwa wanafanya kipindi cha kwanza. Ni kwa sababu Tanzania Prisons walikwishaona kwamba tayari wamesha kuconsider magoli matatu, lakini Simba pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na safu bora ya ushambuliaji, wana wachezaji ambao wanaweza kupita katika kila maeneo ya uwanja. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kimoja tu, kuziba mianya, washambuliaji wa Simba wasiweze kupita kwa haraka katika maeneo yote, iwe ni kulia ama kushoto ama katikati mwa uwanja, kutokuwafanya wawe uhuru pale ambapo wanapokuwa na mpira. Kwa hiyo pindi walipokuwa wanakamata tu mpira Simba Sport, unaona Tanzania Prisons tayari wameshafika kwa haraka kuhakikisha kwamba wanaondoa makosa ambayo yanaweza yakawapa nafasi Simba kama advantage ya wao kuweza kuyatumia na kuweza kufunga magoli. Lakini pia mpango mkakati wa Simba kwenye mchezo huu ilikuwa ni kupata magoli ya mapema ambayo yatawafanya wachezaji waanze kucheza kwa kurelax zaidi, kwa sababu timu inapokuwa imepata mabao mapema kuna namna ambavyo unatengeneza confidence kwa wachezaji, either kuendelea kutafuta ushindi mwingine, either kuendelea kuulinda ushindi ambao umeupata. Sasa plani ya Simba ilikuwa ni kupata magoli ya mapema especially kipindi cha kwanza, na ndio maana.
Maana focus yao kubwa kwenye kipindi cha kwanza walikuwa wanashambulia kwa haraka zaidi kwenda kwenye lango la Tanzania Prisons, lakini kipindi cha pili unaona kama mashambulizi yalikuwa slow na mwalimu akaanza kufanya rotation ya kuingiza wachezaji wale ambao wamekuwa wapati nafasi ya mara kwa mara, lakini wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira kwa muda mrefu ili kuendelea kutekeleza mpango mkakati wake kwamba tayari ameshapata magoli mengi. Kinachofanyika sasa ni kuhakikisha kwamba anapozesha mpira kwanza kwa kuingiza wachezaji ambao wana uwezo wa kumiliki mpira kwa muda mrefu, huku wakitengeneza mashambulizi ya pasi fupi fupi kwenda katika eneo la Tanzania Prisons ambalo limeonekana kwenye safu yao ya ulinzi imekuwa ni ngumu kupitika. Kwa hiyo option ya kwanza ni kumiliki mpira kwa muda mrefu na kuingiza wachezaji ambao wana uwezo wa kukaa na mpira kwa muda mrefu na kwa utulivu, na wakaiamua timu gani ina uwezo wa kucheza. Kwa hiyo kimsingi katika mipango mikakati ya Simba ilikuwa ni katika mchezo wa kipindi cha kwanza kwamba wapate magoli mengi, and then kipindi cha pili waendelee kumaintain kulinda ushindi wao ambao wameupata. Kama ikitokea watapata magoli basi itakuwa ni kitu kizuri, lakini kitu cha kwanza kwanza ni kuhakikisha kwamba wamelinda yale magoli ambayo wameyapata kipindi cha kwanza, na ndio maana mashambulizi kwenye kipindi cha pili hayakuwa mengi. Lakini katika michezo mingi ambayo kwa sasa wanaingia Simba, unaona ni timu ambayo inacheza kibingwa kutokana na mikakati yao iliyopo, kwa sababu ukianza kutazama kwenye alama ya msimamo, alama alizokuwa nazo kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mpinzani wake Young Africans wamepishana alama moja.
Yeah. Ndio.
Alama moja ukianza kutazama kwa Simba ni kitu ambacho wanakitafuta muda mrefu kwenye kukaa kwenye kilele, pengine hata msimu unapomalizika wawe mabingwa. Ubingwa ambao umeupoteza kwa miaka mitatu mfululizo ni kitu muhimu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kila mechi ambayo wanaingia unaona ni focus kubwa ambayo wameiweka kwa wachezaji wao. Kuna hali ya upambanaji ambayo mwalimu ameipandikiza kwa wachezaji wa Simba. Ni wachezaji ambao wanaweza kupambana kwa dakika zote 90 kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na ndio maana ni vigumu sana kucheza na Simba Sport kabla mpira haujaisha ukasema kwamba umeweza kushinda mchezo.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu wachezaji wao wamekuwa na upambanaji wa hali ya juu na yes, na sifa ya bingwa waga inakuwa hivi kwamba kila mchezo ambao unaingia unatakiwa kufanya kama ni mchezo muhimu wao kupata matokeo, na ndio kitu ambacho wamekuwa kikifanya Simba.
Ndio. Wana uthubutu. Ndio.
Mchezo wa jana ulikuwa unaonekana ni mgumu, lakini kutokana na ubora wa wachezaji wa Simba na kwa namna ambavyo wamekuwa kidhamiria kupata ushindi katika michezo yao, umeonekana ni kama mchezo mrahisi kupata matokeo kwao.
Ndio. Ndio.